Nikukaribishe tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya siku ya leo, ikiwa ni Juni ya tarehe 6, 2024. Karibu tuweze kutazama habari kubwa za magazeti, pia utapata wasaa wa kuweza kutazama, kuweza kuchambua magazeti moja kwa moja. Basi hapa mkononi na gazeti la Mwanaspoti ambalo nasema chuma kwa chuma, Simba yavuta kocha Mido wa Aseki, ukurasa wa pili, kwamba imevuta kocha alafu na Mido wa Aseki. Huyo ni nani? Katika gazeti hili kuna picha ya Steven Mofela ambaye ndiye kocha wa zamani wa Mamelodi ambaye kwa sasa ipo klabu ya Green Gold ambapo anatumika hapo, lakini amewahi kutumika katika klabu ya Mamelodi Sundowns kabla hajaenda katika klabu ya Green Gold. Basi klabu ya Simba imeshakwisha kufanya mazungumzo naye na wameshafika hatua ya mwisho kabisa kuweza kukamilisha dili ili kusudi aweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Mwingine ni Serge Pokou ambaye yuko mbioni kabisa kuja kutua Tanzania baada ya kukamilisha dili lake. Hadi hivi sasa klabu ya Simba imeshakwisha kufanikisha baadhi ya madili ikiwemo la Serge Pokou pamoja na Elia Mpanzu kwa upande wa wachezaji wa kigeni. Basi tuendelee na gazeti hili lile ambalo nasema tetesi za usajili Ulaya. Hapo kuna picha ya ambapo tunamuona pale baadhi ya wachezaji wapo pale, na gazeti hili pia linasema kikosi bora Feitoto abeba namba 7 Yanga, na issue ya Yanga Gamondi ipo hivi, imeelezwa katika gazeti hili, ambapo sana sana hapa ni kuhusiana na mkataba wake, ndivyo habari kubwa zinazungumzia. JKT Tanzania na Tabora ni saa 10 leo jioni kama kawaida. Leo Jumamosi saa 10 JKT Tanzania pamoja na Tabora. Tunakumbuka ni playoff ya pili hii ndio inayoendelea sasa. Katika gazeti hili wamejaribu kuchambua kuhusiana na mechi hiyo. Basi niukaribishe tutazame gazeti lingine, ni gazeti la michezo Nipashe ambapo nasema Fernandes ataka mshahara mkubwa Simba na kikao kizito. Hapa wanazungumzia vitu vingi sana. Kuna kikao kizito ambacho kipo tayari kuweza kuitwa kabisa. SportPesa yaipa Yanga mamilioni ni baada ya kutoa taji la ligi kuu FA na kucheza robo finali. Na gazeti la michezo Habari Leo linasema Yanga kubakisha nyota wake Aziz Ki. Yanga kubakisha nyota wake, itambakisha kweli? Maana stori nyingi zinaendelea kuhusiana na yeye pia, huku akiwaaga mashabiki katika kurasa zake za Instagram, akiwaaga mashabiki pia kupitia na wakala wake ambaye ni Zambro Sport ameweza kuzungumza kwamba kwa upande wake yeye anaona kwamba kusalia kwa Aziz Ki Yanga bado haijafikiwa mwafaka kutokana na ile kwamba ana ofa nyingi sana. Wa AFCON huenda ikapigwa, wa AFCON hii ni ya wanawake, huenda ikapigwa kalenda tena. Djuma hajakata tamaa na Tabora United. Djuma na Shilole usema siogope, kurasa 21 asema usiogope kushindwa. Gazeti la Zanzibar Leo michezo na linasema michuano ya challenge kupigwa Zanzibar mwezi huu na Yanga yajizolea mamilioni kutoa ubingwa. JKU Sport yatinga fainali kombe la FA. Gazeti la Uhuru ukweli daima na linasema Man United Evans mezani. Sasa De Bruyne kutimkia Saudi Arabia. Bana, taarifa zipo mbalimbali zinadai kuwa mwamba kapagawa na pesa alizowekewa. Pesa ni imekuwa nyingi sana. Saudi Arabia wanataka kuweza kumngoa mwamba huyu De Bruyne, wameweka pesa kiasi cha kutosha ili kusudi aweze kutimkia huko kwao. Na Okra Skudu nje, Mkude au la Yanga. Skudu nje kabisa na Okra nje. Okra na Skudu ni moja kati ya wachezaji ambao pia wapo mbioni kabisa kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans baada ya kutokuwa kwenye mfumo au kutokuwa kwenye ratiba ya kutumiwa kwa mwaka ujao, yani kwa msimu huu wa soka, yani mwaka ujao wa soka ni msimu ujao. Katika gazeti hili pia anasema aliyetemwa na Mwakinyo aanza tizi Mafia Gym Dar es Salaam pale. Conte kocha mpya Napoli na Sal kupishana, anasema kula Simba. Baba Sals na yeye pia yupo mbioni kabisa kuachana na klabu ya Simba, na taarifa zinasema anakwenda kuacha nafasi hiyo, na nafasi hiyo anakuja kuichukua Steve, anakuja kuichukua Semakula, Semakula anakuja kuichukua. Umeona? Basi taarifa ndivyo hizo hapo. Basi tazame gazeti lingine, gazeti la Majira michezo leo na burudani, na unasema Yanga Sport ya lamba milioni 537.5 za SportPesa. Rais FIFA awapongezi wachezaji wapewa mapumziko. VAR kutumika rasmi kwa Mkapa msimu ujao. Ndio hivyo basi, tutakuwa na VAR kwa msimu ujao.
Mambo yatakuwa mazuri kabisa. Hii ni inamaanisha kwamba ligi yetu tayari inakwenda kusogea na maendeleo yanakuja. Gazeti la Wamachinga Sport inasema Gonzalez tayari, Pablo Gonzalez kutoa tena Simba rasmi katika gazeti la Wamachinga. Gamondi aiweka njia panda Yanga. Almasi Kasongo asema ligi kuu kuboreshwa kwa VAR msimu ujao. Yanga Sport yazawadiwa nusu bilioni kwa kusomba mataji. Na gazeti la Uelekeo Sport inasema usajili kimataifa rasmi kuanza Julai, na Simba, Yanga, Azam na Coastal Union ni kusuka ama kunyoa. Simba ashusha kocha Msauzi Dar es Salaam. Huyu ni nani? Huyu ni Steven Mfela, kama kawaida ni yule yule. VAR kutumika kwa Mkapa msimu ujao ndio habari ya mjini. Pia kuna taarifa mbalimbali kuhusiana na hapa na issue ya Mgunda, ambaye Mgunda tayari kwa sasa yuko mbioni kwenda kujiunga na klabu ya Coastal Union. Na gazeti la Dira ya Michezo linasema Orlando yatua kwa Gadiel Michael, wa mchezaji huyu wa Singida Fountain Gate. Klabu ya Orlando Pirates imetua kwake, na Babla mbioni kurudi Simba ligi kuu msimu ujao ndani ya VAR. Gazeti la Spoti Tanzania Leo na nasema milioni 537.5 kuongeza nguvu usajili Yanga, ni bonus waliopewa na SportPesa. Women AFCON 2024, AFCON 2025 njia panda kufanyika. Kama unavyojua tayari ratiba imebadilishwa. AFCON 2025 na Women AFCON 2024. Katika gazeti hili la Sport Tanzania taarifa hizo zimeweza kuzungumza. Basi hili gazeti ni kwa saa mimi kuweza kukamilisha magazeti ya leo Juni tarehe 6 2024. Niseme sina la ziada kwa kuweza kuwa na mimi, niseme shukrani kama ulikuwa mwanzo hadi hivi sasa tulipofika hapa unaisikia sauti yangu, niseme shout out sana na kupa pongezi kwa kuweza kuwa na mimi. Kikubwa uendelee kuwa kuna karibu kwa kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe hapa Jebison Paul TV, basi nakualika uweze kutoa support yako subscribe. Basi na ziada kwa leo nasema asante kwa kuwa na mimi.